Jambo jambo. Ayubu, tutazame strategical.
Naam.
Kesho tunapaswa kuingia vipi kimkakati kwenye huu mchezo sisi kama wenyeji, lakini pia tukiwa tuna uhitaji mkubwa zaidi ya mgeni, kwa sababu mgeni anachohitaji yeye sare tu inampitisha. Kwa ubora wa Guinea na kikosi chetu kilivyo, strategical tunapaswa kufanya nini kesho?
Si mbaya hata kama sisi wenyeji kuwa underdog kesho. Kwa sababu ukiwa underdog ina maana utampa mpira.
Ayubu, kaa hivi kamera hii.
Yes, ukiwa underdog utakuwa umeuacha mpira kwa mpinzani wako, yeye awe nao kwa muda mrefu ili aweze kukushambulia, na akikushambulia atakuwa anakuachia zile nafasi ambazo unaweza kumshambulia yeye kwenye mashambulizi ya kushtukiza. Hiyo ndio itakuwa silaha yetu kesho. Lakini tukisema twende toe to toe, tupishane nao kwenye corridor, tunaweza tukajikuta mapema kabisa tunafungwa goli la mapema, saka punch, tunachanganyikiwa, tunapigwa goli nyingi, na ndo hata hiyo kufuzu yenyewe inakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kuhakikisha tuingie tukiwa na nidhamu kubwa. Sio mbaya, unajua hata kama umeacha mpira kwa mpinzani ukafuzu, hakuna atakaye kuja kujadili atulifuzu kwa kukaba.
Sio muda wa kufurahishana.
Hii ni mechi ambayo tunatakiwa tukacheze kimkakati zaidi. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni kuhakikisha tunawazuia Guinea kuwaachia mianya ambayo wanaweza kutuletea madhara katika lango letu. Hiyo ndio iwe strategy ya kwanza. Lakini ya pili, tunahitaji mchezaji ambaye ana utimamu mkubwa wa ukomavu wa akili. Yule ambaye anaweza kubeba pressure ya timu nzima akatembea nayo. Of course tunaye Msuva. Nikupe reference. Wakati England, timu ya taifa England inahangaika kufuzu fainali za kombe la dunia 2002. Ilikuwa ni game dhidi ya Ugiriki, mechi ya mwisho. Mpaka dakika ya 88, 89 England wako bila bila. Walikuwa wanahitaji kushinda ule mchezo.
Na Ayubu, unavyozungumza nimepewa update, kiingilio ni bure.
Ni bure.
Kesho ni mapema, bure.
Mapema kabisa. Nakumbuka David Beckham akachukua ule mpira akaenda kupiga yeye foul ambayo moja kwa moja ilikuwa ni almost mita 35, akafunga lile goli. Kwa hiyo ilikuwa inamhitaji mchezaji ambaye ana uwezo wa kubaki kwenye game dakika zote 90, awe na good moments ama awe na bad moments, lakini nafasi moja ikitokea anaweza kuitumia. Ukiangalia mimi siwezi kumcount on Mbwana Samatta, captain wetu, kwenye zile moments za pressure, huwa naye kama Samatta naye anabebwa na ile pressure, lakini Msuva huwa anabaki kwenye ile pressure na anaweza kutembea nayo kwa dakika zote 90, kwa sababu hata 2019 wakati tunafuzu Msuva ndo yeye, yani mechi ilikuwa kwenye mazingira ya pressure, yeye ndo aliyefunga goli dhidi ya Uganda.
Mechi na Uganda.
Yes, kwa hiyo kuna moment ambayo tunahitaji wale wachezaji wetu wenye experience wawe wanafikishiwa mipira kwenye maeneo hatarishi, lakini wawe pia wana utimamu wa kuweza kutumia hizo nafasi chache ambazo tutaweza kutengeneza ziwe magoli. Tukisema na sisi tutawanyike twende tukashambulie kuanzia dakika ya kwanza, kuna yule anaitwa Serhou Guirassy, yule mtu hahitaji nafasi nyingi kuweza kukufunga.
Gracias. Top scorer, eh?
Yes, he's powerful, ana skills, ana uwezo wa kuondoka hata mabeki wawili watatu akawatikisa akaondoka. Kwa hiyo unahitaji safu yako ya ulinzi iwe very compact kumaccommodate mtu mmoja. Sasa imagine mtu mmoja anasumbua watu watatu, ina maana ana occupy wale mabeki wote wakati wa timu ya taifa. Sasa tuassume tumeondoka kwenda kushambulia, tunaweza tukajikuta tumepigwa goli nyingi.
Kwa hiyo tunapaswa kuingia kama underdog kwenye mchezo wa hapo kesho ili kuweza kujitengenezea mazingira ya kufuzu.
Yes.
Na mpaka hivi sasa tunavyozungumza, kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo, mechi hii ni kesho. Na mechi itakuwa ni saa 10. Mechi saa 10 jioni kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na kama ambavyo nimekujuza update ambayo nimepokea muda huu ni kwamba kiingilio cha mechi kimetangazwa, itakuwa ni bure. Kwa hiyo utaratibu utawekwa namna ya kwenda kutazama huu mchezo. Lakini pia wengine ambao wametuandikia hapa wanasema, Ibra mambo vipi mzee, kesho kama kweli tunahitaji kufuzu, tuende tukajilipue tu, yani mpira ulipo tuwe wote, timu nzima na mambo ya uchoyo kesho yasihusike. Ameandika hivyo huyu ni bwana Ndokeji ametuandikia hivyo, David. Lakini mwingine ambaye ametuandikia hapa ni Okwi, mgombea mwenyekiti. Kwanza Okwi, tuambie bwana Mulkha mtoto wa Okwi, kama kweli bwana unagombea maana tunaona unagombea uwenyekiti kwenye serikali za mtaa kwenye uchaguzi unaofuata. Yeye ameandika Kasuga, mpira unaharibiwa na siasa zetu na ndio mtu kama yani nakosa kabisa mapenzi ya timu ya taifa, yani timu ya taifa kila siku inaanza upya, si utoto huu. Angalia leo siasa zimewashinda, wanataka kufuzu, ndio wamewaita wachezaji wa ukweli na wanawapa matokeo. Nafikiri tunaweza kutumia neno siasa, lakini Sometimes inakuwa kukosa mkakati madhubuti namna gani ambavyo unaliendelea jambo lako.
Jambo, yeah.
Mara zote hapa huwa tunakaa tunazungumza kwenye kupishanisha vizazi kwenye timu. Ni moja kati ya changamoto kubwa. Kupishanisha generation iliwakuta Simba juzi tu hapa kwenye kupishanisha.
Kabisa.
Wakati sijui Chama, Miquissone wameondoka, wakajikuta hawakutengeneza kizazi cha kuingia mapema.
Mbadala.
Lakini kwa sababu si Chama na Miquissone tu, wakakutana na mchoko wa John Bocco, mchoko wa Mohamed Hussein, mchoko wa Kapombe. Wakati huo umemsajili Duncan Nyoni, umemsajili Banda, Peter, umemsajili Sako, ambao ni vijana.
Banda, Sako.
Wakati wewe umewachukua kina Sako, kina Peter Banda waje wa adapt kwa hawa wakubwa, uwatumie baada ya miaka miwili, unajikuta kwenye ule mwaka ndio wanatakiwa wabebe mzigo wa timu. Ndio watu wanasema Peter Banda katufelisha. Lakini haukuwa wakati wake. Kwa hiyo kupishanisha kizazi hiki cha kina Msuva, cha kina Samatta, sijui kama hiki tunasema cha kina Zimbwe, haiwezi kuwa haraka.
Changamoto.
Na ndio maana mara ya mwisho tulidiscuss hapa, nakumbuka tukasema kama taifa tupo tayari kwenye mwendo wa bila Samatta na Msuva na Manula. Alikuwa na Manula. Na swali moja ambalo tuliulizana ni bora Aishi Manula anayekaa benchi Simba au Ali Salim anayekaa benchi Simba? Naikumbuka ile siku tuliulizana ile swali.
Kabisa.
Kwa hiyo kupishanisha kizazi halijawahi kuwa jambo jepesi.
Jambo jepesi.
Kwa sasa taifa ambalo naona limefanikiwa ni Didier Deschamps. Na Didier Deschamps watu waliamini anaenda kufeli kwenye kupishanisha hichi kizazi.
Yeah.
Lakini tunaona ngoma Ubelgiji anahangaika sasa hivi huko.
Yeah. Italia.
Mpaka kesho Italy
Italia jana nilikuwa nawatazama, kuna muda unaona yes watu wapo, lakini unaona jinsi ambavyo mazingira
changamoto.
Hispania wanabebwa zaidi na ule ufalsafa wao, kwa sababu the way walivyotengeneza timu zao wote wanacheza kwenye uniform style of play.
yalivyo.
Kwa hiyo ina maana inakuwa ni rahisi kwa timu ya taifa kupick mchezaji Athletic Bilbao, kumchukua sijui Levante, kumchukua wapi, kwa sababu kuna system tayari ishatengenezwa, mchezaji anatembea kwenye ile system. Na wao wasingekuwa kwenye ile falsafa ambayo ipo inatembea kwenye vilabu mpaka timu ya taifa, wangepata shida na wao.
Taifa. Yes.